Mahakama Kuu Kanda ya Iringa iliyoketi wilaya ya Mufindi imetoa adhabu ya kunyongwa hadi kufa Liston Dugange mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa kijiji cha Mtambula wilayani Mufindi mkoa wa Iringa kwa mauaji ya kukusudia dhidi ya Emmanuel Mbigi mwenye umri wa miaka 19 aliyekuwa akifanya kazi ya kuchunga ng'ombe katika kijiji hicho, huku mtuhumiwa mwingine aliyeshtakiwa kwa kosa hilo akiachiwa huru baada ya mahakama hiyo kutomkuta na hatia. Liston Dugange alitenda kosa hilo mnamo tarehe 4 mwezi wa 6 2019 majira ya saa 6 mchana huko kijijini kwao Mtambula baada ya kuiba ng'ombe wawili na kumuuliza marehemu kama anamfahamu, ambapo marehemu alikiri kumtambua na ndipo alipompiga na kitu kizito kichwani kisha kumkata sikio, na baada ya kugundua kuwa amekufa aliutupa mwili wa marehemu kichakani. Liston Dugange alikamatwa tarehe 5 mwezi wa 6 2019 katika kijiji cha Igowole alipokuwa akitaka kuuza ng'ombe kwa Abil Mayemba, ambapo mtego uliwekwa baina ya afisa mtendaji wa kijiji cha Mtambula pamoja na Mayemba baada ya Mayemba kushtukia kuwa huenda ng'ombe hao wangekuwa wawizi kutokana na Liston Dugange kugomea kwenda kuandikishana kwa afisa huyo. Baada ya mtego huo, Liston alifika kijijini Igowole kwa ajili ya kufanya biashara ya ng'ombe hao, ndipo alipokamatwa. Liston alipofikishwa mahakamani alikana kutenda kosa hilo, ndipo upande wa mashtaka ulilazimika kuleta mashahidi watano kwa ajili ya kuthibitisha shtaka hilo la mauaji, na ndipo mtuhumiwa alipokutwa na hatia ya kutenda kosa hilo kwa kukusudia. Shauri hilo la mauaji namba 10 la mwaka 2019 limesimamiwa na wakili wa serikali Yahaya Misango, ambapo aliomba mahakama hiyo kuzingatia kifungu namba 197 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 rejeo la mwaka 2022, adhabu iliyomtaka mshtakiwa kunyongwa hadi kufa. Kwa upande wa utetezi wa mtuhumiwa ukiongozwa na wakili Cosmas Kishamawe alieleza mahakama kuwa kwa kuwa mteja wake amekutwa na hatia ya kutenda kosa hilo na kosa hilo halina adhabu mbadala, hivyo kwa upande wao hawana maombi juu ya shauri hilo. Akisoma hukumu hiyo, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Iringa Ilvin Mgeta amesema kwa kuzingatia pande zote, upande wa mashtaka na upande wa utetezi, mahakama imetoa adhabu ya kunyongwa hadi kufa kwa mshtakiwa Liston Dugange baada ya kukutwa na hatia ya kuua kwa kukusudia. Na hizo ndo updates za Alama Online TV. Usisahau kusubscribe channel yetu kuendelea kuwa pamoja nasi wakati wote. Mimi ni Subira Ndoni.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.